Salimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa neema yake na kibali chake ambayo amenipa niweze kusimama mbele yake na mbele za watu wake, niweze kuitoa kila ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema na uwezo na nguvu zake. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Askofu Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye msaidizi wangu Lazaro Witi. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko nje ya Kenya, walioko Zambia, walioko Botswana, Uganda, walioko Burundi, walioko nchi zingine mbalimbali Uarabuni, walioko Ulaya, nchi za Ulaya, walioko bara la Afrika, walioko dunia mzima, walioko Tanzania, mikoa yote, ninasema mbarikiwe sana na Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi napenda niende nikaingie katika ujumbe wa siku ya leo kama Mungu alivyonipa. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa usiku, ilikuwa ni saa 7. Wakati nilikuwa kwenye maombi, nikawa ninatulia kabla sijapumzika. Saa hiyo saa 7 kawa kuna ujumbe Mungu amenipa juu ya kanisa la leo. Kaniambia niweze kuitoa. Kaniambia leo ndani ya kanisa kuna maurisi, hirisi, mairisi ndani ya kanisa. Kawa namuuliza Mungu hizi vitu ni vya namna gani hizi ambazo naposema mairisi ndani ya kanisa. Ndipo akanipa ujumbe huo. Na kabla sijaenda kuzungumzia hizo vitu ambavyo vimekuwa mairisi ndani ya kanisa, hirizi, acha nisome kitabu cha Ezekieli 13 kuanzia 17 na kuendelea hadi 23. Neno la Mungu linasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabiriwa kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao lezo juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mnainajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya makozi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziuza roho za watu ambaye haipaswi kufa, na kusifadhi roho na kuhifadhi hai roho kwa roho za watu ambao hayakupasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilize uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo naziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile na mnazoziwinda kama ndege, na lezo zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hamtakuwa katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwinda, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa kuwa ninyi mmehuzunisha Moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhusunisha na kutia nguvu mikono ya watu wabaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuifadhaika. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni neno la Mungu. Napozungumzia hizo mairizi, hizo hirizi ndani ya kanisa. Leo Biblia inaposema wanawake ni kanisa, ni kanisa. Kuna makanisa ambavyo vimekuwa ndio hivyo vinawinda roho za watu wa Mungu, vinawinda roho za watu wa Mungu, na ndio hizo wanavyoitoa hizo hirizi kuinda roho za watu wa Mungu. Kama mfano hizo maji, chumvi, mzao wa mizabibu, hizo vitambaa, mafuta, vitu vya aina mbalimbali, sijui makeki, mavitu vya aina mbalimbali. Sasa watu leo hawezi kuamini Mungu kama anaweza kufanya vitu bila hizo. Kwa mtu ukienda kwa waganga, mganga atakupa hizo urithi, atakwambia twende tuombe Mungu, chukua hii, Mungu atakusaidia. Sasa hiyo ni kinyume na sheria za Mungu, hizo ni kinyume na neno la Mungu. Mnahusia hizo vitu watu ili muwinde roho za watu wa Mungu wasijue hiyo ukweli. Mnawinda roho za watu wa Mungu kupitia hizo hirizi, hizo maji, hizo chumvi, hizo vitu, hizo matakataka hizo. Kuwinda roho za watu wa Mungu, hiyo ni kosa. Hiyo ni kosa. Mungu hafurahii hiyo kitu hiyo. Anaonya kanisa. Mitume wa leo, manabii wa leo, nani aliyowaloga? Nani aliyowaloga? Mnahalifu jina la Mungu, mnasababisha jina la Mungu litukanwe katikati ya mataifa kwa ajili yenu. Mnahalifu sheria ya Mungu. Nani aliyowadanganya ya kwamba Mungu anafanya kitu kupitia hizo vitu tu? Mungu anafanya kupitia jina lake Yesu Kristo, kupitia jina lake Yesu Kristo. Kwa nini tusiangalie mfano wa manabii ambao walitangulia kama kina Elisha? Elisha kuna kipindi vitu ambavyo ameitumia viwili. Alipokutana siku moja na mtu mmoja alikuwa anaitwa Naaman. Yule mtu alikaa na shida, alimwambia aende akaoge mara 7 katika mto wa Yordan, mara 7. Lakini hakurudia tena kumwambia mtu mwingine aende akaoge mara 7 katika mto wa Yordan. Hiyo no, hakutokea tena. Watu wa Samaria, watu walipomwambia Elisha kwamba maji hii inazaa maposa na inasababisha mimba viharibike na watu na wengine hivi vitu vingine, vitu vinaharibika kupitia hiyo maji, Elisha alimwaga chumvi mara moja, lakini hakurudia kwenye sehemu nyingine kuitumia hizo vitu. Hakurudia tena, hakurudia tena. Elisha hakurudia tena kuitumia. Yesu Kristo alipompaka ile mtu tope, alipotema mate akaikoroga tope akaipaka kwenye macho ya yule mtu kipofu, lakini hakurudia kwa mwingine, hakurudia kwa mwingine. Maana tunapoendelea na hizo vitu vya kurudia rudia kila siku, hiyo ni uganga wa kienyeji. Hizo vitu vimekuwa ni urithi, hirizi za kiganga.
Za kiganga. Kwa hiyo Mungu anaonya siku ya leo kanisa, makanisa mnaifanya hizo, nyie watumishi mnaifanya hizo vitu, mnawinda roho za watu, maana mnarahisisha mambo ya kiroho, mnarahisisha safari ya wokovu kwamba ni kitu cha kawaida. Watu wanachukua hizo vitu wanaendelea na wengine ilikuwa ni makahaba, wanaendelea na hizo mambo yao, wengine wanaendelea na vitu vya aina mbalimbali, kwa sababu mmewinda watu. Hawataki kuishi sawasawa kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Mungu anaonya, acheni hiyo tabia, hizo irithi ndani ya kanisa viondoke, viondoke. Yesu ukisoma pale Mathayo 8 pale, Yesu alipokutana na yule akida, yule askari alipomwambia Yesu na mtumishi wangu anaumwa, kwa nini Yesu hakumwambia ngoja nikupe maji ya upako, ngoja nikupe hizi chumvi, mafuta, manini hizo kitambaa? Alimwambia ngoja nitakuja nimwombee. Lakini kitu alichomwambia yule akida, yule askari, alimwambia Yesu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu alishangaa sana ile imani. Kwa hiyo inatakiwa watu waambiwe ukweli kwamba neno la Mungu ndio linaponya, na jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Yesu alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Hajasema na hizo vitu. Mnakuja mnatengeneza vitu hizo. Mnafanya kanisa la Mungu kuwa la biashara. Mnafanya kanisa la Mungu kuwa ni sehemu pa kunyang'anya watu pesa zao. Mungu hataki hiyo kitu. Ondoeni hizo urithi katika ndani. Hizo irithi, ondoeni hizo irithi ndani ya kanisa la Mungu. Mungu hataki hicho kitu mnachokifanya. Mnaibisha sana jina la Mungu. Mnasababisha jina la Mungu litukano katikati ya mataifa. Hiyo sio mzuri. Mungu hataki hicho kitu. Mungu anawaonya. Acheni hiyo kitu. Acheni hicho kitu. Mungu hataki kabisa. Hataki kuisikia hiyo. Hataki kuisikia hiyo kitu inaendelea ndani ya kanisa. Leo waganga wanafanya hizo vitu. Wana hizo vitambaa, wana hizo mafuta, wana hizo vitu hizo. Vingine hapo dini zingine wanafanya hizo. Sasa ni nini inaonyesha tofauti kwamba Yesu anaweza? Ni nini inaweza? Ni nini inaonyesha kwamba Yesu anaweza bila hizo vitu? Wewe jirekebisheni. Nyewe watumishi mnatumia hizo vitu, hebu acheni mara moja hizo kuidanganya watu wa Mungu kupitia hizo vitu vya mbadala. Vitu vya mbadala Mungu hataki hizo. Mungu anataka jina lake litukuzwe tu peke yake. Anataka jina lake lihimidiwe. Anataka jina lake liabudiwe, jina lake litukuzwe kwa kupitia jina lake mambo yamefanyika, lakini sio kupitia vitu kama hizo. Hebu acheni. Mitume wa leo, manabii wa leo, unakuta hauwezi, ili mtu aonekane kwamba ni nabii lazima atumie hizo vitu. Nani amewadanganya? Nani amewadanganya? Lazima atumie hizo vitu. Hizo sio ukweli. Sio ukweli. Sio ukweli. Hiyo ni uganga wa kienyeji. Hiyo ni uganga wa kienyeji. Tumia jina la Yesu Kristo, tumia neno la Mungu, omba Mungu anapokupa ufunuo, usirudie rudie hizo ufunuo, inakuwa ni uganga wa kienyeji. Inakuwa ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo tumia hiyo ufunuo saa hiyo Roho Mtakatifu anapoachilia, utumie, lakini usirudie kesho, maana huo ni uganga. Nilizungumzia hapo mfano wa Elisha. Hakurudia tena hizo vitu. Sijui hiyo chumvi kwenda kumwaga kwenye mahali pengine. Hakurudia. Hakurudia. Aliendelea kutumia ufunuo kila siku kadiri anapopewa na Mungu. Aliambiwa amwambie Naaman aende akaoge mara 7 katika mto wa Yordan, lakini hakurudia kwa mtu mwingine. Hiyo inakuwa ni mazoea ya kumsalilisha Roho Mtakatifu kwamba ameishiwa na ufunuo, hawezi chochote. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa. Hebu ondoeni hiyo uganga ndani ya kanisa la Mungu. Ondoeni hiyo uganga, ondoeni hiyo uganga ndani ya kanisa la Mungu. Mungu hataki hicho mnachokifanya. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia kanisa lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.